Kibenge TV.
Naam, karibu wapenzi watazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Langu jina niite Amida Kabange. Leo tuko katika tena ile avenue yetu ambayo tunakuja mara nyingi sana kwa ajili ya kuja kumtizama. Usishangae sana kwa nini leo tumekuja na wakina mama. Ni wakina mama ambao wanajiita wakina mama wa maombi, ambao wamejitolea kwa sababu ya kuja kutoa msaada kwa mama ambaye anaitwa Mama Anita, ambaye juzi juzi tu hapa miezi ambayo ilipita mwanae amefariki. Na gisi tunavyosikia wanatuambia kuwa msaada ambao umekuja leo umetokea Marekani kwa chini ya usimamizi wa Alice na mume wake Joseph. Mengi zaidi tutajua hapa hapa, maana watatuelekeza ni kipi ambacho walikiandaa, nini ambacho wameleta kwa sababu ya Mama Anita. Karibu kwa kufuatilia vipindi vyetu. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa KTV, nilikwambia kuwa tuingie ndani tutajua ni kipi ambacho kinaendelea humu ndani. Tumekutana na wakina mama hapa kama unavyowaona, wanajiita kuwa ni wakina mama wa maombi. Labda hatuwezi tukaanza moja kwa moja kabla labda kuna kitu ambacho wanaweza wakakifanya kama ibada kwa ajili ya kutaka kumwombea mamake Anita. Tulikuja hapa ni kwa sababu ya kumsalimia mamake na Anita na wamekuja kwa kuleta riski ambayo itamuendeleza siku mbili tatu kwa sababu ya kutumia kwa watoto. Sijui nianze na nani hapa.
Sisi ni wakina mama wa maombi, tunapatikana Mwaveni Mulongwe. Tulikuja kumtizama Mama Anita kwa sababu Mama Anita alikuwa na matatizo, alikuwa na mtoto ni mgonjwa. Lakini tumependa Anita sana, lakini Mungu akampenda zaidi yetu. Sasa Anita akafariki, ndio tunakuja kumtizama mama yake. Tunakuja kumletea kitu kidogo. Tuna kidogo yetu hapa chakula na envelope yetu kidogo, tunakuja kumletea Mama Anita. Asante.
Amjambo. Hapa tuko kwa Mama Anita, tulikia kumwangalia Mama Anita kwa msiba yenyewe amepata. Amefisha mtoto wake Anita. Tulimpenda zaidi Anita, lakini Mungu amempenda zaidi yetu. Njoo ndugu zetu kutoka huko Amerika, Joseph Kabwe na Alice Ngelesa Kabwe, njoo walitutumana hapa tukie tumwangalie Mama Anita na tumwachie chakula kidogo na envelope, na njoo sisi tuko hapa kikundi kia wamama wa maombi. Sina mengi ya kusema, wengine wataendelesha kwa kuongea kidogo.
Yani jambo wa mama wa upendo. Na mimi niko Mama Salima, nilipenda kuya kumpolesha Mama Anifa kumagumu yenye alipata. Njo tuko hapa tunamletea chakula na envelope kidogo, njo maana tunapenda kuya kumpolesha tu, tumulilishe mwenzetu mwanamke. Pole dada.
Shalom, shalom wa mama wa maombi. Shalom tena kabambi. Antuka na she tuko hapa, tuko wa mama wa maombi. Bo tulipenda kia kulia pamoja na mama Anita. Hatukukuwa na muda siku alipofisha, lakini leo tulipata muda kidogo, tukasema tukuye kulia na mama Anita. Ndio vile tulikuya hapa kama vile kujiunga, tulijiunga na wamama wako Amerika, papa mzee Joseph Kabwe na mama Alice Ngelesa Kabwe. Bo ni wamama wenyewe walitusaidia kwa gisi tutakuja kumuomboleza mama Anita. Au ni wazazi waliotupatia msaada kwa gisi tuje kumuomboleza mama Anita. Ndio maana tuko hapa, tulileta hii chakula kidogo na envelope juu ya kumuomboleza mama Anita. Sawa, tunashukuru. Shalom.
Asante mama, labda kuna kitu ambacho unaweza kuzungumza.
Amjambo, shalom ya mama, nawapenda sana, napenda mama Alice Kabwe, napenda papa Joseph Kabwe kwa nguvu na upendo wanaonyesha kwetu. Mama Anita, tunakupa pole sana, pole tena mama. Jipe moyo, ndicho kiulimwengu. Ilikuwa wakati mama Alice anasema atasaidia juu ya Anita kumtunzisha kwenda Bujumbura. Wakati ya kusema tutakia kamata majina ya Anita Na Anita njo siku alifariki. Nikamwambia wale bandugu yetu biko Amerike, bakasema nike muone mama Anita, akakuya akaongea nabo, musiba ipite, tutakia muona mama Anita, na njoo leo tunakia kukuona mama yetu. Pole tena mama, pole sana. Na njoo sisi tuko hapa tunakuja na mchango kidogo na envelope yetu, tunakia kukuona mama, kukufariji. Mungu akufariji, sio kufariji. Mungu akubariki na kulinde.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia gisi kina mama wanavyojielekeza. Nasikia hapa ngambo yangu kuwa kuna maombi kidogo ambalo itafanyika kwa sababu ya kumwombea marehemu Anita pia na kumwomboleza mama yake. Tuanze na wewe mama.
Anza na mama.
Tunakushukuru Mungu wa zama zote, Mungu uliyetuumba, Mungu ukatufanya sisi tukue gisi tulivyo ni kwa sababu ya neema yako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni tosha, kimbilio, msaada wa karibu ni wewe. Baba, tuko mahali hapa, ulisema Mungu wetu, heri kutembelea nyumba ya matanga kuliko nyumba ya karamu. Nasi tuko hapa mahali hapa katika nyumba ya mama yake Anita. Acha wewe ndiye mfariji, acha wewe ndiye uwe mlinzi wa mama Anita. Unajua gisi mwanadamu akishapoteza mwingine mtu anakuwa na mawazo na kilio kizito. Baba, sisi hatuna uwezo ya kumboleza mama Anita, lakini wewe Mungu ndio utamfariji Baba. Tunasema asante, sifa na utukufu zikurudi wewe Mungu, kwa sababu ni njia ya sisi sote. Umusaidie mama Anita, umuwezeshe, umupe nguvu, umupatie nguvu ya kusema, kwa sababu alipoteza mtoto wake. Acha Bwana umusaidie Yesu Kristo. Neema yako imtawale na uwezo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja naye. Baba, unajua mama Anita gisi anasumbuliwa na mguu, lakini Masia, sisi hatuna uwezo ya kutunza ile mguu, lakini wewe una uwezo ya kutunza ile mguu. Acha Bwana umugange na kumutunza. Acha neema yako imtawale. Sisi hatuna uwezo ya kumtunza mama Anita, lakini wewe Mungu una uwezo ya kumtunza mama Anita. Tunamuweka mikononi mwako Bwana, umusaidie, umupe nguvu. Ona gisi anasumbuliwa na mguu, Baba uendelee kumutunza na kumuganga. Acha Bwana umwezeshe, neema yako imtawale, neema yako iwe pamoja nasi. Sisi ni kuomba tu, lakini mwenye kutunza na kuganga ni wewe Mungu wetu. Asante Baba, tunajua hakika hatuombi Mungu kiziwi wala Mungu bumbu. Tunaomba wewe Mungu mzima, Mungu wa Israeli, Mungu ambapo uliumba na mpaka hivi ungali unaumba. Baba yetu, umwezeshe mama Anita na umpatie nguvu, neema yako imtawale na uwezo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja naye, kupitia uwezo wa jina lako tukiomba na kuamini, amen.
Amen.
Na mpenzi mtazamaji, labda kwanza mimi kivyangu niseme kwanza shukrani kwa kina mama kwa kujitolea kuja kumtazama mwanamke mwenzenu, hata kama na mimi ni mwanamke mwenzangu. Labda ningeuliza maswali na swali mbili tatu hivi naweza nikauliza kwenu. Kwanza kwa nini hasa kwanza mnajiita wamama wa maombi?
Asante sana dada. Sisi tunajiita wamama wa maombi. Kwanza tunamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amena.
Pili, tunaomba kwa kusaidia. Tunaamini ya kwamba maombi tunaomba pamoja na Yesu Kristo atasaidia na anatenda. Nasikia. Wakati tulipoona mama yetu mwanzilishi wa hii kundi, yeye Alice Ngelesa Kabwe, alitusukumia picha ya huyo mtoto Anita. Walai tulisikia kuhuzunika sana tulipoona huyo mguu, tulisikia kuhuzunika kweli. Lakini pamoja na kazi tunazozifanya za Mungu za maombi, tuliomba. Tulimfikia mama hapa, tukaomba. Basi kadiri na mapenzi gisi Mungu alikuwa alipanga, kafanya gisi yeye anapenda. Ya. Lakini mpango ilikuwa ni kusema tumtibishe Anita pamoja na maombi. Yani Mungu anajitukuza kupitia dawa na atajitukuza, mtoto angepona. Basi ndio maana tunajiita wamama wa maombi, juu tunayua usuja wetu. Ya.
Asante, nikuje kwako mama, utuambie hivi Mama Anita, labda kuna nafasi ambapo mnakuwa mlifahamiana au mlimfahamu tu kupitia video ambazo watu waliposti za Kibenge TV. Utuambie mlimfahamu aje Mama Anita? Je, mnaingiaga naye maombi moja au?
Mama Anita tulikuwa tunamfamia. Wenye watuonyesha Mama Anita ni wale wako Amerika. Ye nani Alice Kabwe na Joseph Kabwe. Tuko tunamfamia Mama Anita. Na tukumjua muda mwingi sana, tulimjua après une semaine na mtoto wake kufariki. Hatukuwa tunamfamia. Na wale wa Amerika walimjua a partir ya internet. Hawakuwa wanamfamia hata nusu. Yeye ndio walituambia kama hapa kwa mtoto mgonjwa, na wakatupatia adresse tukakia tukamuona. Hatukuwa tunajua hata kitu kidogo. Ndio hivyo.
Asante, nije kwako mama, utuambie kwanza kuhusiana na mtu ambaye yuko Ulaya, anaitwa kama mlisema Alice Kabwe. Yeah, tuambie, je, naye ana hiki kikundi cha maombi au kiko tu hapa hapa anawasaidizaga tu au aje? Maana mimi nashindwa kuelewa kweli.
Alice Ngelesa Kabwe yeye ndio mwanzilishi wa hiki kikundi cha wamama wa maombi. Kinaanzia kwa Amerike, bako bengi sana pale Amerike, paka piko mama Janet na iko Amerike, piko wamama wa mingi sana wako pale Amerike. Me hii msaada tumeleta hapa,
Mama Naomi.
ni ya Joseph Kabwe na Alice Kabwe Ngelesa. Ndio amependa kumsaidia mama Anita kwa kuona mafoto za Anita mu internet, gisi Anita anasumbuka na magonjwa, bakasema hapana, tunapaswa kumsaidia mtoto. Lakini Mungu akupenda akamchukua Anita haraka. Ndio tukasema, akasema tuke tumomboleze Anita, mama Anita yani, tuke tumomboleze kwa magumu yenyewe alipata, kwa msiba yenyewe amepata. Mimi kikundi cha wamama wa maombi kipo kabisa na kinafanya kazi, kinasaidia wajane, mayatima na wasiojiweza.
Na labda kwa swali zangu zisiwauzi sana, kwa labda ningeuliza, je, huu msaada wenu ni kwa Mama Anita ndo umeanzia au ni wamama wote ambao wanakuwa wanapatikana na magumu kama yeye ambao Mama Anita amepata? Na swali lingine linakuja, je, hii majina mawili yanafanana sana. Je, sijui Joseph Kabwe, sijui Alice Kabwe. Labda ningetaka mnijulishe au tueleweshe watazamaji ambao wanatutazama, ni mtu mmoja au ni katika familia moja au ni mtu na mume wake, hatujui.
Hakika enyewe unauliza ni swali nzuri sana. Tena sana. Huyu Joseph Kabwe ni mume wa Alice Kabwe. Unajua maandiko inasema utachana baba yako na mama yako, utaambatana na mume wako. Wamekaa kwa nia moja kwa pamoja. Yaani ni mwili umoja. Ndio maana tunasema Joseph Kabwe na Alice Kabwe ni watu wa moja, ni mke na mume, mama wa watoto wa 7. Wako Amerika. Na hiki kikundi cha wakina mama wa maombi. Na kwa kweli wakina mama wa maombi ni kama vile maandiko inasema, Biblia inashuhudia wakina mama ni jeshi kubwa. Na sisi ni wakina mama wa maombi kama vile hapo awali, hapo kale, zama za mitume na manabii wamefanya kazi kubwa. Mama Estere alikuwa ni mama, lakini alikuwa maskini, lakini Mungu akamuinua, akamwezesha, akakuwa mtu mkubwa, akawezesha familia yake. Na si wakina mama wa maombi tunaweza kuwa tuko watu wa chini, lakini Mungu akatuwezesha, akatupatia fursa na kibali ya kusema tuweze hii kazi. Hatuwezi weza hii kazi peke yetu, lakini tunaweza weza hii kazi pamoja na Mungu, na Mungu anaweza. Hii kikundi ya wakina mama wa maombi tumeanza wakina mama wawili. Ilikuwa ni Alice Kabwe akainterese Mama Jessica, Mama Jessica Sara. Kama vile mimi najitaja Mama Jessica Sara na Alice Kabwe. Tukajiunga si wawili, tukaongea, tukazungumza, na iko mara ya kwanza tumesaidia watu. Tumefanya kazi kubwa. Tumeshasaidia wajane, haiko mara moja au mara pili. Tumeshafanya kazi sana ya kusaidia wajane, mayatima, wasiojiweza, wabubu, vipofu. Tumeshawafanyizia wenye kuwa kwa plateau, tumeshafanya ile kazi. Kwa kweli hapa Uvira hiki kikundi cha wakina mama wa maombi, tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo anaweza yote na Mungu anatutia nguvu, na ndo tumeshakuta tumekuwa wengi kwa hii kazi ya kina mama wa maombi. Asante na Mungu atubariki.
Asante sana. Nikirudi kwako Mama Anita, kupitia msaada ambao watu wanakuletea. Kwanza niseme siku mbili tatu hivi hatukuoni maana umeshakuwa kama mzazi kwetu. Nini hasa unaweza kusema kwa hao wamama ambao wamejitolea, wameacha makazi zao, pia wameacha watu wao, watoto wao, lakini wakasema siku ya leo waje kwako kwa sababu ya kuja kukusalimia, yani kukuletea riski ambayo itakuendeleza siku. Nini hasa unaweza ukawaambia wakina mama?
Na mimi nashukuru kwa msaada wao ambao wamekuja kunisaidia na kwa kuniona kwa magumu ambayo nimeyapata. Mimi mwenyewe ni mgonjwa na Anita amefariki. Antuka mimi nashukuru wa mama, nasema kwenu asante na msiishie hapa kwangu kwa sababu magumu ni mengi. Antuka nashukuru, Mungu awabariki.
Na kwa kuendelea na afya yako ya mguu, je, na wewe inaendeleaje?
Kwa afya ya mguu nashukuru Mungu kwa sababu nakuwa mkuitia chini polepole, lakini hayakuwa sema nitembee kiasi kirefu. Kuna vitu viko vinaamka kwenye mguu vinanitatiza, lakini naona kwa kupitia maombi ya wao akina mama na bidii, antuka Mungu atafaa kazi.
Amen.
Labda wewe ndio sijauliza swali, niambie kwanza kuhusiana na hili swali hapa. Je, wa kusema kuwa eti nataka nijiunge na hao akina mama wa maombi, nitawapataje? Maana siku hizi na mimi hata niwe Mkristo, nitawapataje?
Nashukuru sana. Kama unataka kutupata, tuko hapa hapa Uvira, Avenue Mulongwe. Kama unataka kutupata, tuko mu Avenue Mulongwe, Avenue numero 15. Utatupata pale kwa Mama Libende. Ndio tuko pale, ndio musika wetu, msimamizi wetu, unatupata pale, tunasaidia kumaombi kukila kitu kyote. Tuko ba mama upendo. Mama wa maombi wa kila kitu kyote. Njoo ile dada. Asante sana.
Labda tusio wachoyo, mngetuonesha, sijui mlisema kuwa mmemletea envelope, mngemkabidhi mama Anita envelope yake ili aikaikae nayo, sinajua tena zitakagi fujo hizo. Asante mpenzi mtazamaji wa KTV, nadhani umeona kuwa watu wanakuwa wanajitolea sana kwa kumsaidia huyu mama. Sio hawa, sio wa kwanza, hizo sio wa pili. Kwa wengi ambao wako wanajitolea kwa sababu ya kumsaidia kupitia matatizo ambayo aliyapata. Kina mama, mniambie ni nini hasa neno kama yenu ya mwisho ambao mnaweza mkatumia wamama wenzenu pia na wababa, nao siku hizi wanabana mifuko sana. Nini hasa mnaweza mkawaambia kwa sababu ya kuwa wanasaidia watu? Maana mimi ninavyojua kuwa kutoa ni moyo na kumsaidia mtu pia ni moyo. Nini hasa mnaweza mkaambia watu na maombi nyingine mnaweza kupatia ujumbe gani kwa ajili ya kuwa wanasaidia watu? Nimpe nani?
Hapa tunataka tuambie wakina baba na wakina mama. Unajua Mungu alifanya miujiza sana. Na Mungu kumiujiza yake alifanya kukuwa mchoyo. Alikuwa anabariki kila mtu. Nataka niambie wakina baba njoo wanakuwa na moyo mgumu sana. Lakini namshukuru Mungu sana kwa Papa Joseph Kabwe. Yeye haiko mgumu. Huyu Joseph Kabwe naye ni kama vile sa vile kina mama. Juu kwa mchango ni kama vile kina mama. Kwa mchango wake jinsi iko najitolea ni kama vile kina mama. Juu iko na moyo mwepesi wa kusema atolee. Mungu amusaidie, Mungu amuzidishie. Tunataka ambia wakina baba wawe na moyo wa kusema ya kutoa. Juu kutoa kuna mafanikio. Unapotosha mkono wa kuume, Mungu anazidisha. Wakuwe na moyo wa kutosha, wakuwe na moyo wa kusaidia. Juu unaposaidia masikini, unaposaidia yatima, unaposaidia mjane, hakika Mungu ni baba wa wajane, baba wa yatima. Wako wanasaidia na Mungu atawabariki, atazidisha mifuko yao, gala yao Mungu ataizidisha. Na kitu kingine nataka niseme, Mama Anita, tunashukuru kwa mapokezi yako, umetupokea salama. Tuko na maji yenye tulikuja nayo, yani maji ya maombi. Kufuatana sisi tulisikia mguu wako una matatizo, mimi haya maji hakika ninayaamini juu ni maji ya Mungu. Mimi ndajitilia hayo mkinywa, utayaona, kisha nikutilie kumguu, kisha tuombe Mungu. Mungu ataleta heri. Asante.
Tumalizie hapa.
Tulikuwa tunapenda Mama Anita anaanza sogea kidogo hapa njuu ya kuleta ile mguu yake yenye imepata matatizo, juu tumupulizie mai ya maombi. Unaweza kasogea kadogo.
Na swali langu la mwisho hapa kabisa. Labda mtuambie lengo la kufungua ili kundi ni nini hasa? Na imesha kuwa na miezi mingapi, za miaka mingapi, wiki ngapi? Labda mngetuambia juu tujue vizuri vizuri sana.
Hili kundi limeshakuwa na miezi ya kutosha, tujakuwa na miaka. Lakini tumeshakuwa na miezi ya kutosha, karibuni miezi 10 ndio tumeshakuwa nayo. Na mwa hii miezi 10 yenye tulishakuwa nayo, na akte yenye iko nafanyika na venye biko Mungu iko natufanyizia, tunaona kama hii kundi itaendelea. Tulikuwa watu wadogo, lakini tumeshakuwa watu wa mingi, na Mungu angala tusukumia wengine watu. Tunaona kama hii kundi Mungu anatutia kwa mkono.
Lengo.
Malengo ni kusema tuombe Mungu atusaidie, atupatie nguvu pour que tusaidie wasiojiweza. Juu lengo yetu kubwa ni ya wamama wa maombi na kusaidia watu wasiojiweza, mayatima na wajane na wasiojiweza, wabubu, vipofu, vilema. Njoo hivyo gisi tuko, njoo lengo letu hilo. Unakuja kukuta saa moja tuko tunapata hizo pesa tunazitumia ovyo, na wengine wa ndugu zetu wanateseka, wanasumbuka, hawana kitu. Njoo mama Alice Kabwe akaona hapana, hii kitu kimoja kenye anaweza kafanya kinaweza kikaimirisha wengine wakina mama. Juu watu wenye wako na pesa hapa lakini hawana ile moyo ya kusaidia watu. Tukaona acha tufungule hii kundi, saa moja tukionekana kule na sisi tunafanya ile kazi, Mungu njoo atatulipa. Tunahitaji kuvalishwa taji la mbinguni, hatuna bezoea hapa.
Amina.
Asante mpenzi mtazamaji, Mama Anita, labda ungefanya kile ambacho alikwambia ili tumalizie kwa pamoja sisi wote.
Mama Anita, tunaona hii ni maya maombi. Mama Anita, hii ni maya maombi. Unayua ni imani, imani ya mtu yamponya.
Amen.
Tunaweza tukatia hii kama una imani na itafanya kitu, lakini ukakuwa na imani ya kusema hapa bakina mama walikia kuniangalia na wakakamata ile mayabo wakanitilia kumugulu, Mungu niponye, na Mungu atafanya heri.
Na kuna hata misile watakuwa na kutupia tena na kukamata, itakuwa nashindwa kwa jina la Yesu.
Na ndio hiyo nataka nikuoneshe ndio hii nikifanya hivi, unaona mimi
Si hata hapa aone.
najitia mkinywa yangu, na ndio pale napenda nikupulizie na wewe kwenye mguu.
Ni mai ile kikachupa ka parfum ni mai.
Kwa uwezo wa jina lake Yesu.
Faranga stanguka mama faranga. Mama dola oh.
Haina hata problem. Hii ni kachupa tu, mimani ya baraka.
Besa na nini vipi? Usingilia kwa sababu kuna ipasi na mimi baba ona kama mama ndio kunatoka vitu.
Tunakushukuru we Bwana, tunasema asante. Tunamweka Mama Anifa mikononi mwako Yehova.
Amina.
Wewe ndiye unajua mahali anapotatizwa na mguu. Una uwezo ya kuganga na kutunza, una uwezo ya kuponya Bwana Yesu. Sisi ni kuomba tu, lakini mwenye kutunza ni wewe Masia. Acha siku ya leo muoneshe muujiza kutoka kwako Baba, acha umuonekanie Mama Anifa ili alishuhudie kazi ambapo tumekuja kufanya. Sisi hatukukuja kufanya kazi ya mchezo, lakini tunajua wewe Mungu unaponya Bwana Yesu. Acha umugange na kumutunza, acha kila hewa zote zishindwe kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Mungu tunayejivunia usiku na mchana, Mungu tunayeomba, unatutendea miujiza na maajabu. Acha miujiza ambapo tunayafanya kwa Mama Anita Baba, haione mkono wako wa baraka na mafanikio tele. Baba, bariki kizazi kyake, bariki nyumba yake Bwana, acha uifinike, acha waliokuja kwa njia moja wasambaze kwa njia saba. Maadui wake wote Baba wapige maupofu, tegua meza ya watesi wake, usingalimwachilia na kumpungukia Bwana Yesu. Acha Bwana umuonekane na kumganga na kumutunza. Acha Bwana neema yako imuponye kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu
Linda watoto wake wote,
Amen.
ukanene mema kwa ajili ya mguu katika jina la Yesu.
umulinde na kumchunga Mama Anita kwa uwezo wa jina la Yesu.
Asante.
Amen.
Amen.
Asante sana wakina mama, asante sana Mama Anita kwa kutufikisha tena hapa leo. Naam, nikukumbusha tu langu jina Amida Kabange ndo navyoitwa. Nyuma kamera niko naye msimamizi wangu ambaye ananifanya kuonekana zaidi, anaitwa Johnny Mauridi. Kama tulifika hapa ni kwa sababu ya kuja kumtazama Mama Anita kushindikiziwa na wakina mama wa maombi, ndo ambao siku ya leo walitufanya tukiwa hapa. Pia ni washukuru wakina mama kwa kutualika hapa kuja Kuwatembelea Mama Anita.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Okay, labda tumalizie kwanza kwa kumalizia. Unajua walipoanza hawakutambia majina yao. Labda wangetambia kwanza, tuanze hapa. Unaitwa nani?
Shalom, shalom wa mama.
Shalom.
Mimi naitwa kwa jina la Mama Esther Adasa Ndima.
Asante kwa kufuatia.
Shalom, shalom wa dada. Na mimi naitwa kwa jina Salima Bawili. Niko hapa kwa mama nani ule? Mama Anita kuya kumpolesha pole kwa ajili ya mtoto wake.
Bwana Yesu asifiwe, akina mama wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mie naitwa Jessica Sara Libende. Napatikana Mwaveni Mlongo. Asante, Mungu awabariki.
Amen.
Shalom shalom wa mama. Nawapenda sana familia yangu.
Amen.
Mimi naitwa kwa jina la Anton Ngelesa na Kashange Ngenerwa. Naikala kubie Malaki. Na niliko hapa kwa ajili ya kukia kumuona Mama Anita kwa delegation kutoka Amerika ya Joseph Kabwe na Alice Ngelesa Kabwe. Asante.
Shalom, shalom ba mama. Shalom tena. Mimi naitwa kwa jina la Zaina la Douce. Mimi naishi mwa Avenue du 30 Juin. Nimekuja hapa kumomboleza Mama Anita. Tumetumwa na Papa Kabwe na Mama Alice Kabwe. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Na wewe labda tukumbushe jina lako ili wakufahamu vizuri. Unajua siku nyingi eh?
Mimi jina langu naitwa Kituza.
Ah, dada Kituza.
Kituza Mama Anita.
Na mpenzi mtazamaji, umeshasikia majina yao wote, sijui akina hata mimi mwenyewe jina zao siwezi kuzitaja, bana ni ngumu. Na wimbo tena. Basi tumemalizia mpenzi mtazamaji, asante.
Atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Wakisema atakuinua,
hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.